Hujambo na karibu kwenye taarifa za sasa. Raila arusha bomu akifichua jinsi alivyoepuka kuuawa katika jaribio lililoshindikana kumuua. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga aliwaacha wengi wakizungumza wiki jana baada ya picha ya wasiwasi na uso wake uliovimba kuibua nyusi. Picha hizo za kuvutia ziliibuka baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumpa Raila simu ya heshima kabla ya kuapishwa kwake Ruto. Picha hizi zilizua maswali ikiwa baba alikuwa na afya njema, huku washirika wake wa karibu wakifichua baadaye kwamba alianguka wakati akitoka kwenye gari lake. Hata hivyo, kinara wa Azimio Raila Odinga amefichua kuwa kulikuwa na majaribio yaliyofeli ya kumkatisha maisha yake. Katika video ya kina, maelezo ambayo Raila alitoa, alisema kwamba alinusurika kwa neema ya Mungu na rehema za Wasamaria wema. Kulingana na Mpasho News, Raila alisema kuwa baadhi ya watu wasiojulikana wakati huo walimshambulia wakimwacha akiwa amejeruhiwa vibaya huku akilazwa katika hospitali ya Nairobi. Kulingana na baba, alipata habari kwamba kundi lile lile la wauaji lilikuwa likimsaka na alilazimika kutafuta hifadhi ndani ya kanisa ambapo alijigeuza kuwa mhubiri aliyevalia kola. Hili lilimfanya kukwepa wauaji wake na kufika hadi Kisumu. Baba vilevile alisimulia jinsi alivyokwenda Uganda baada ya wauaji wake kumfungia. Kulingana naye baba, anasema walisafiri usiku hadi walipofika Uganda karibu saa 9 asubuhi na alisema kuwa alipewa jina la Joseph Ojiwa. Kufikia wakati huu, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga sasa alikuwa amepitisha jina jipya la Kiislamu kusaidia kukwepa wauaji hao. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.